Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba ulikuwa na maana gani kuandika maneno yote yale kwamba sasa hivi siko Wana Man Gang na ukafuta kila picha na vitu kama hivyo. Wakati juzi tu tumeona kwenye Simba Day umepanda ukaimba na Chino pale kwa heshima zote, watu wakasifia, da, Dogo Sajent sasa hivi sasa amejiongeza, anajua kweli kuperform. Kwa nini uliamua kufanya vile? Licha ya kwamba hizo pesa sio na nini, unapewa pesa za kula na nini, unataka kujitegemea, pesa unapewa labda ikizi mahitaji.
Yeah.
Kwa nini uliamua kufanya vile? Hata ukumbuka hata fadhila yoyote ya mshikaji?
Nilitaka Watanzania wajue bro naopitia. Si unajua, yeah. Nataka watu wajue nachopitia, niko kwenye hali gani, yeah, nafanya nini.
Au sio? Okay. Kwa sasa hivi kinachoendelea baina yako na Chino nini sasa?
Yeah. Sasa hivi niko na amani.
Kwa umerudi rasmi sasa.
Yeah.
Kwa mmezungumza mkamaliza.
Yeah.
Vipi kwamba wataona labda ilikuwa labda ni kiki kumake attention kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah. Ili so kiki ndio maana nikawaambia mimi nilikuwa nataka watu like mashabiki zangu wajue mambo ninayopitia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yani mkubwa kikubwa Sajenti alikuwa anaona kama anacheleweshwa.
Anacheleweshwa.
Unajua kwenye lebo mimi nasimama sasa kama upande wa Wanaman Gang, lakini pia upande wa yeah, kwa sababu Sajenti sio Sajenti, yani tatizo lipo kwa wasanii wengi ambao kwenye lebo. Unapokuwa kwenye lebo huwezi kuingia tu leo afu baada ya mwezi wiki ukaanza kuwekwa kwenye process za kuachia kazi. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa kama mkubwa anampima kwamba huyu nikifanya naye kazi tutafika sehemu ambayo mimi napafikiria. Kwa hiyo yeye hakujua hicho, na sisi unajua inakuwa ni siri ya kambi. Kwa hiyo akaamua, akaona kama anachelewa, akashauriana na D Square ambaye ndo meneja yake aliokuja naye Wanaman Gang, wakaamua wenyewe kujitoa bila taarifa kwamba inabidi tuendelee na harakati zetu, kwa sababu hawakumwambia Chino kwamba sisi tunajitoa Wanaman Gang. Sasa wamekaa wamepanga mipango yao kwamba wanataka